Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Mpendwa mwanakalamu na mtazamaji wangu, natumia fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hiyo unayoiona. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Nafasi yetu leo tunataka tuzungumzie dhana ya ndoa, lakini eneo kubwa ni kuangalia wajibu wa mume katika ndoa. Mke na mume, hili ni takwa la kisheria. Ni takwa la kisheria linalomuunganisha mwanamke na mwanamume kuwa mke na mume na kuhalalisha kuingiliana. Hii ndio dhana ya ndoa inayomfanya mwanamke na mwanamume waitwe mke na mume. Hili ni takwa la kisheria, sio maamuzi binafsi, ni takwa la kisheria. Ruhusa hii ya kisheria inaasisi jambo kubwa ndani yake. Miongoni mwa yanayoasisiwa katika jambo hili la kisheria, kitu cha kwanza ni dhana nzima ya utulivu kwa wanandoa. Ni pale ambapo kila mmoja kati yao anapata fursa ya kukidhi mahitaji ya kimaumbile. Kuna mambo ambayo mwanadamu hana khiari nayo, kama vile ambavyo tunapata kiu. Baada ya kupata kiu huna khiari, lazima unywe maji. Lazima unapata njaa, huna khiari, lazima upate chakula. Kwa hivyo yako mambo ya kimaumbile. Miongoni mwa mambo ya kimaumbile ni mahitaji ya kimaumbile kati ya mwanamke na mwanamume ya kukidhi maumbile yanavyohitaji. Jambo hili huzalisha utulivu kwa wanandoa baina ya mke na mume. Lakini jambo la pili ni dhana nzima ya urithi. Huu ni umiliki wa mali baina ya wanandoa baada ya kifo cha mmoja. Hili takwa la kisheria huwa linazalisha jambo la ziada humo ndani, linazalisha jambo la urithi, kwa maana mke au mume atakuwa na nafasi ya umiliki wa sehemu ya mali ya mmoja kati yao baada ya kuondoka mmoja kati yao. Hili ni takwa la sheria, limezingatia mambo mengi makubwa ya msingi, hasa kwa watu ambao wameshirikiana kwa muda mrefu na mmoja kati yao akaondoka. Ilikuwa vema kuwe na rasilimali inayoweza kumfanya aliyebakia aweze kujikimu na kuendelea na maisha mapya bila ya kuwa na mwingine. Lakini jambo la tatu ni dhana nzima ya ulezi, ni kuangalia mwanadamu mpya anayekuja kwa kuzaliwa. Naamini tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba watu kwa kutumia udongo, huu ulikuwa ni utaalamu. Akaumba watu kwa kutumia kiini hai, akamuumba mwanadamu wa kwanza. Hiyo ni umbile la mambo ya kitaalamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kuwatoa watu wapya leo hii kwa kutumia mbegu ya uzazi. Mbegu ya uzazi ni kumkutanisha mwanamke na mwanamume, na ili jambo liwe sahihi ni kumkutanisha mwanamke na mwanaume katika anwani ya ndoa, inazalisha jambo hilo. Lakini jambo lingine ni nasaba. Alhamdulillah, jambo hili dhana ya ndoa linazalisha uasili wa mtoto kwa nasaba, kupata jina, atakuwa la ukoo fulani, kupata ukoo, kupata kabila, kupata lugha, kupata mila na desturi. Watu wanajifundisha au wanarithi lugha mbalimbali kupitia mlango wa ndoa uliowakutanisha baba na mama yao, na wanaweza kurithi wakaitwa mimi ni kabila fulani, ni kwa sababu ya mnasaba wa maumbiano au mnasaba wa ndoa uliojitokeza kati ya baba na mama waliofunga ndoa mpaka nasaba hiyo. Lakini jambo la tano, jambo hili la dhana ya ndoa linazalisha usimamizi, usimamizi wa maisha ya jumla, na mume anakuwa ndio msimamizi mkuu katika kuhakikisha yote yanayozalika baada ya jambo la ndoa, msimamizi wake mkuu anakuwa ni mume. Kutoka lile la utulivu, mume anatakiwa ahakikishe kuna utulivu katika nyumba yake kwa kukidhi mahitaji yake binafsi na ya mkewe kwa wakati na kwa namna inayofaa. Lakini pia mume anatakiwa kusimamia dhana nzima ya urithi, rasilimali ambazo zitaendesha familia. Lakini pia hata kama itatokea mmoja kati ya wasimamizi wakubwa wa kifamilia wakiongozwa na mume anaweza akatoka, basi kuwe na rasilimali itakayowezesha wanafamilia kuendelea na maisha hata kama mmoja kaondoka. Lakini pia dhana ya ulezi, hili ni jambo la msingi ambalo mwanadamu anategemea sana jambo hilo katika maisha yake ya kila siku, kwa sababu hawezi kujitegemea akiwa peke yake. Hilo ni eneo moja. Haki na wajibu. Katika maisha ya mke na mume kuna haki na wajibu, na kila mmoja anao upande unaomhusu, lakini overall in charge anakuwa ni mwanamume, ndiyo msimamizi mkubwa kuhakikisha haki na wajibu huo unapatikana. Hebu tuangalie maeneo ya mume kwa kiwango cha kutosha. Eneo la kwanza ni usimamizi wa jumla. Huo ni usimamizi wa jumla kama ilivyoelezwa katika utangulizi wetu, kwa maana ndoa ina lengo la kuleta utulivu kwa wanandoa hata kama hajazaliwa mtoto. Lakini hili ni jambo la msingi, linaleta utulivu kati ya mke na mume, na msimamizi wa dhana hii ya utulivu anabaki kuwa mume ahakikishe katika ndoa yake mahitaji muhimu yanayohitajika muhimu yote yanapatikana, lakini pia vile vile mambo ambayo yanaweza kuondoa usumbufu wa kimaisha katika familia. Lakini pia urithi umejawa kwamba alhamdulillah watu wanaweza kujenga mazingira ya kuwaondoa hofu kwamba bwana, mimi kwa kuishi na mume huyu, hata ikitokea nimepoteza muda wangu mwingi na mume wangu akafariki, bado sitoyumba katika utaratibu wa maisha, kwa maana rasilimali zinazoendesha mustakabali wa maisha unaokwenda bado uko sawasawa. Kama tulivyosema, pia dhana ya ulezi, hili linakuwa ni jukumu la mume katika hali ya jumla. Tunafahamu mwanadamu ana pande mbili katika kuzaliwa. Eneo la kwanza, mwanadamu ana siku 0 mpaka anapozaliwa. Siku 0 ni siku ambalo tone la manii limeingia katika tumbo la uzazi wa mwanamke. Jukumu hili tunaliita ni la mume kuhakikisha jambo hili, ingawa eneo la utendaji na utekelezaji ni la mwanamke. Wakati huu mume anahitajika kujua mke wangu ana ujauzito, ana wajibu wa kumwangalia mazingira mazuri yatakayomwezesha kulea mtoto wake katika tumbo lake kwa namna nzuri, kwa kupata lishe inayofaa, kwa kupata ulinzi wa kisaikolojia, kwa kumwepusha na kila ambalo linaweza kumfanya asilee ujauzito wake kwa namna nzuri. Hili ni jukumu la mume linalowezekana lisipofanyika sawasawa, inawezekana akazaliwa mtoto ana athari mbaya kutokana na kutopata malezi mazuri akiwa tumboni. Lakini pia hata anapozaliwa, tuna hakika mtoto siku ya kwanza mpaka takriban miaka 2, kwa sehemu kubwa mama ndiyo anafanya kazi hii, kwa sababu maziwa ya mama yanabaki kuwa ndiyo lishe bora inayomsaidia makuzi ya kimwili na kiakili yule mtoto. Baba anahakikisha kwamba mama anayo lishe bora inayomsaidia kuzalisha maziwa sawasawa, lakini ana utulivu wa kisaikolojia inayomfanya mwili wake uwe tayari kumlea mtoto huyo. Na alhamdulillah, kazi hiyo ikifanywa kwa ukamilifu baina ya pande mbili chini ya usimamizi wa mume, tunaamini kazi ya ulezi itakuwa ni jambo zuri na jambo la msingi. Hili ni katika jukumu la mwanzo la mume kwa mke, tumeliita usimamizi wa jumla. Lakini jambo la pili ni nafaka. Mume ana wajibu kuhakikisha familia inapata chakula kinachotakiwa. Tunaita chakula tu kwa maana ya ndio jambo la muhimu la kwanza, lakini nafaka inahusisha mahitaji yote muhimu yanayohitajika katika familia, ikiwemo chakula na mahitaji mengine. Kwa mfano, inawezekana kuna mambo ya usafiri, kuna mambo ya matibabu, kuna mambo ya ziara za namna mbalimbali. Hizi zote ni nafaka, na mume ndiye aliye na wajibu wa kuhakikisha hayo yanafanyika. Sio haramu, sheria haikatazi mke kusimamia eneo la nafaka, kwa maana mke kutoa mahitaji ya chakula kwa nyumbani, mke kutoa mahitaji ya matibabu kwake yeye na pengine kwa watoto. Lakini akifanya jambo hili, mke anafanya kama msaada kwa mumewe, na hilo linakuwa haliondoi wajibu wa mume, lakini hilo ni jambo linalomhusu mume. Mambo haya yamezingatia vitu vingi. Mwanamke katika kupata ujauzito, hutokea ujauzito ukaja na matokeo yasiyokuwa mazuri. Kuna mtu ambaye ujauzito wake unamtaka awe bed rest kwa muda mrefu. Kwa hivyo kama hakuna aliye na wajibu wa kuhakikisha nafaka yake, mahitaji yake yanasimamiwa, inawezekana mwanamke huyu akapata tabu, kwa sababu atakayempa mahitaji yake atakuwa anamsaidia. Sasa hili jambo sio la kimsaada, hili ni jambo la kiwajibu. Mume anawajibika kusimamia mahitaji ya mumewe, ya mkewe, ya chakula, ya usafiri, ya matibabu na chochote kitakachohitaji gharama katika maisha yao ya kila siku. Hili litakuwa ni jukumu la mume, anatakiwa alifanye jambo hilo. Huu ni wajibu ambao mume alitakiwa aufanye kwa mkewe na kwa familia kwa jumla. Haitaishia kwa mkewe tu, na chochote kitakachotokana na mkewe kutokana na jambo la yeye na yeye kuwa mke na mume. Miongoni mwa matokeo hayo ni mke kupata mtoto, linageuka kuwa, linaendelea kuwa jukumu la mume kuhakikisha chakula cha mama na mtoto vyote vinapatikana kutoka kwa mume. Na hili linajibu maswali mbalimbali, kwa sababu kwa mazoea wanaume wengi wamezoea wakirudi manyumbani wanakuta mke kapika, mke katayarisha, kafua nguo, kapiga pasi. Haya yote kwa mujibu wa sheria ni msaada anaotoa mke kumfanyia mumewe. Mume alitakiwa kumpa nafaka mkewe. Miongoni mwa kumpa nafaka ni kumhakikishia amepata chakula. Kupata chakula tu sio kumlekea mchele, nyama, mafuta ukamwekea hapo ndani. Ikiwa umevileta na mke kwa maamuzi yake, kwa ridhaa yake, akaamua kuvitayarisha na kuwa chakula kilicho tayari, hilo litakuwa ni jambo jema linalorutubisha mahusiano mazuri baina ya wanandoa. Lakini pia mke anaweza kumwambia mume, tafuta mtu wa kupika au pika mwenyewe, mimi nataka chakula. Hilo jambo sio kosa wala sio ujeuri. Asitokee mwanaume akaona anafanyiwa ujeuri na mkewe kwa kuambiwa pika chakula. Hapana, wajibu wa mume ni kumhakikishia mke wake kapata chakula. Kwa hivyo, kwa mazoea tu mke anafanya kazi hizo katika njia ya kurutubisha mapenzi na mahusiano baina yao. Lakini huo ni wajibu wa mume kuhakikisha mahitaji ya muhimu ya chakula yanapatikana kwa mkewe. Jambo la tatu, mavazi. Ni jukumu la mume na ni wajibu wa mume kuhakikisha mkewe anapata mavazi laiki. Mavazi laiki na maana mavazi yanayolingana na mwanamke huyo, mavazi stahiki yanayolingana na mwanamke huyo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanaume wote kwa kuambia, khayru linutfikum, chagueni mahali pa kupeleka mbegu. Fanya uchaguzi wa mke unayemuoa, kwa sababu baada ya kumuoa kutakuwa kuna wajibu kwako wa kuhakikisha mavazi yake yanatoka kwako. Kwa hivyo usimuoe mwanamke aliye katika ngazi ya juu, alizoea na tamaduni yake ya malezi na makuzi, akawa anayo mavazi ya namna fulani, wewe ukambadilishia kutoka hapo, akaanza kupata dhiki ya mavazi anayoyapata hayalingani na dasturi na mila aliyonayo. Hapa ndipo Mtume Muhammad aliposema khairu linutfafikum, chagueni maeneo pa kupeleka mbegu yenu. Hili jambo halibadilishi dhana ya uwezo kupanda na kushuka. Mwanaume anaweza kumwoa mke akiwa na uwezo mkubwa wa namna fulani, katika maisha yao ya ndoa uwezo ule ukashuka, ikawa ameshindwa kutekeleza yale ambayo alikuwa akiyafanya mwanzoni. Hili ni darasa lililo wazi linaloeleweka baina ya mke na mume, na hili ni jambo la mazungumzo kati yao. Kwa hivyo mwanamume anatakiwa awe mpole na mkarimu, lakini pia awe hodari na mwepesi kujieleza pale anapohisi uwezo wake umeshuka, akashindwa kumtimizia mkewe mavazi laiki kwa namna alivyomuoa na kwa namna ambavyo mke aliridhika jambo hilo. Jambo la nne ni makazi. Huu ni wajibu wa mume kuhakikisha mke anapo mahali pa kukaa, mahali pa kukaa palipo salama, panaporidhisha, palipo laiki na yeye. Usimpeleke wala usimweke katika makazi ambayo hayaendani na yeye katika mila na desturi zake, na pengine hata ngazi uliyomuoa kutoka mwanzoni. Hili nalo linafanana na lile la mavazi, kwamba mume inawezekana alimweka mkewe katika makazi ya namna fulani kwa sababu alikuwa na uwezo wa namna fulani, uwezo wake ukashuka, akalazimika kutafuta makazi mengine yaliyo chini kuliko yale yaliyokuwepo mwanzoni. Hilo ni swala la maridhiano na makubaliano, lakini wajibu hauondoki, unabaki wajibu wa mume kumhakikisha mkewe amepata makazi ya mahali pa kuishi yeye na wanafamilia watakaotokana na ndoa hiyo. Litakuwa jukumu la mume kuhakikisha wamepata makazi ya namna hiyo. Lakini pia mahusiano, kwenye dini wanasema muashara, mahusiano, kwamba mume ana wajibu wa kujenga tabia ya mahusiano mema kati yake yeye na mkewe. Ni lazima awe mpole na mkarimu, awe mwalimu wa darasa mbalimbali juu ya maisha kwa mkewe. Hilo jambo linafanya Mke afurahie kuwa na mume ule na aone haja ya kuendelea kuwa na mume huyo. Dini inasisitiza sana, ni katika sehemu ya wajibu wa mume kufanya muashara, kuwa na mahusiano ya karibu na mazuri na mkeo na wanafamilia wengine. Upande mwingine, dini inakataza hapa mume kuwa mkali kupita kiasi, kuwa mkatili, kuwa mwenye endesha mambo bila ya ushauri, kuendesha mambo kwa nguvu na kutumia lugha nzito na chafu wakati wote. Hapana, muashara unakataa jambo hilo. Mume anatakiwa kuwa na lugha tamu na laini, nyepesi, anayejifundisha tabia za mume, anayejifundisha tabia za mke, anayejua udhaifu wa mazingira yaliyopo, ajenge mahusiano mazuri. Na pale ambapo kuna jambo la wajibu alitakiwa kulifanya, ameshindwa kulifanya kwa sababu ya kukosa uwezo, muashara unamlazimisha atumie lugha njema na nzuri kumfahamisha mkewe kwa nini sikuweza kufanya jambo fulani na nini kilichotokea mpaka jambo hilo likashindikana, na ahadi yangu katika jambo hilo ni nini. Na ikiwezekana muombe radhi mkewe kwamba kwa hili nilotakiwa kulifanya mke wangu, hili limenishinda, hili siliwezi, na muomba Mwenyezi Mungu anijalie niliweze, lakini nikuombe wewe uniwie radhi kwa kushindwa kufanya hili ambalo nilitakiwa kulifanya. Huu muashara huu umfanye mke aridhie yale yanayoendelea katika maisha ya kila siku, jambo ambalo ndilo linaorutubisha maisha mazuri kati ya mke na mume. Lakini pia jambo lingine la sita tunasema ni almabit, kwamba hasa kwa wale ambao wameoa mke zaidi ya mmoja, lazima kuwe na zamu inayojulikana isiyowatofautisha wake kwa nafasi zao, isije kuwa mke mmoja amepangiwa siku moja, mwingine kapangiwa siku tatu, itakuwa ni kukiuka uadilifu. Jambo hilo linaweza likatokea, narudia tena, jambo hilo linaweza likatokea kwa mke mmoja kukawa ni siku tatu, kwa mke mwingine kukawa ni siku moja. Hili linajibiwa na dhana ya muashara. Panapotokea tatizo katika moja ya wake mtu alionao, akalazimika kuongeza zaidi ya siku za kawaida za mahali pale, alipaswa kumwarifu mwanamke mwingine au mke mwingine mwenye zamu yake, ili ajue zamu yangu italiwa na mwenzangu kwa sababu moja, mbili, tatu. Inawezekana sababu ni za maradhi na ugonjwa huo unahitaji mtu karibu wa usimamizi kutumia jambo hilo. Kwa hivyo akiondoka kwa anwani ya kugawa zamu, inawezekana mke yule akakosa msimamizi wa karibu, na pengine hilo likaathiri afya pengine na uhai na usalama wake. Kwa hivyo jambo hili katika mlango wa muashara, wajibu ule wa muashara, mume ana wajibu wa kumfahamisha mke wa pili ambaye pengine zamu ya kuangukia kwake ndiyo inayomlazimika yeye ashughulikie tatizo la upande mwingine, azungumze katika lugha nzuri. Na ndio ile tunasema ni wajibu kuwa na muashara. Ikitokea jambo hilo limetokea na wewe ni tabia yako kuishi na wakezo katika namna nzuri, utapata urahisi wa kumfahamisha mke mwingine juu ya tatizo hilo, na mke mwingine atapata urahisi wa kulipokea tatizo hilo, muda wa kuwa muashara, mahusiano baina yenu yalikuwa mazuri kabla ya kutokea tatizo la namna hiyo. Dini imefanya muashara ni sehemu ya wajibu wa mume, kwa sababu maisha haya huwezi kuyajua kesho kuna nini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inajua kesho nini kitatokea. Kwa hivyo lazima ujenge mazingira mazuri leo, ili litakalokutokea kesho, leo hii isikuzuie jambo hilo la kesho kufanyika vizuri. Jawabu katika maisha ya ndoa ni muashara, ni kuwa na mahusiano mazuri baina ya mke na mume inayokuwezesha kufikisha taarifa nzito za baadaye ambazo huzijui kama kesho na kesho kutwa zinaweza zikatokea, ikiwemo swala zima la kugawa zamu baina ya mke na mke. Jambo lingine la saba ambalo ni wajibu kwa mume ni unyumba. Mke mpaka imehalalishwa kuwa mke na mume ni kuhalalisha kuingiliana kati ya mke na mume kimaumbile. Hili jambo ni wajibu kwa mume kuhakikisha mkewe amepata unyumba inavyotakiwa. Hili ndilo linalomfanya mume ahangaike kwa kiwango kikubwa kuhakikisha anaweza kukidhi haja hiyo kwa mkewe. Tofauti ziko mbili kati ya mke na mume. Jambo hili kwa mume halina kutegea wala halina ujanja. Hili linaambatana na hisia, lakini pia linaambatana na nguvu za kimaumbile. Halina kutegea, linaambatana na hisia, linaambatana na nguvu za kimaumbile.
Mwanamume anapokuwa afya yake dhaifu, upo uwezekano akashindwa kutekeleza wajibu huu wa unyumba kwa mkewe, na sio kwa kutompenda, wala sio kwa kuwa na wanawake wengi, wala si kwa kumchukia. Inawezekana linatokana na tatizo la afya ya mwili wake. Kwa hivyo hili mume anatakiwa angalie, huo ni wajibu ambao mke anatakiwa aupate kutoka kwa mume, kupata haki yake ya unyumba. Inapolegalega hali hiyo, mume anatakiwa afanye jitihada mbalimbali. Wako wanaosema unaweza kunywa alkasusi, unaweza kufanya hiki na hiki. Tunasema chochote unachoweza kufanya kisiwe cha haramu, lakini kikusaidie kutimiza wajibu wako wa unyumba kwa mkeo. Ukishindwa kutimiza wajibu huo, maana yake umemruhusu mkeo kukulalamikia na kuilalamikia ndoa hiyo. Miongoni mwa ambayo mke anampa uhalali wa kulalamikia juu ya ndoa na pengine kutoridhishwa na mume ni pale mume anaposhindwa kukidhi haja ya unyumba. Hili ni wajibu kwa mume. Kwa hiyo kila mwanaume anatakiwa aangalie jambo hilo kwa umakini mkubwa ili aweze kukidhi haja ya kukidhi mahitaji ya mkewe katika mahitaji ya unyumba. Na jambo la nane ambalo ni wajibu kwa mume ni kumfunda. Kumfunda mume ndiyo msimamizi wa maisha ya ndani ya ndoa, kama Qur'an inavyosema, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndiyo wasimamizi juu ya wanawake. Usimamizi huu sio kuchukua madikteta, sio kuwa watawala, hapana, ni kuchukua majukumu mengi zaidi, makubwa zaidi, yaliyo na tija na manufaa kwa ndoa. Wanachuoni wanasema kama vile kumwamrisha yaliyo mema. Hili ni katika wajibu wa mume, na hasa katika kumfunda mkewe, ahakikishe amemwamrisha yaliyo mema, amewaamrisha watoto yaliyo mema, kutengeneza mazingira ya kuhakikisha mema yanafanyika. Amuulize, imejengeka tabia tu, mume anapofika nyumbani basi anatakiwa aulize mkewe, je, umeswali? Hili swali la kwanza mara nyingi linakuwa hivyo kwa sababu ndilo jambo ambalo ni rahisi kusahaulika, lakini ni rahisi kutekelezeka kwa kuwa halihitaji gharama, zinahitaji utashi na utayari. Lakini pia hilo ndilo jambo ambalo linasaidia sana kutofautisha kati ya maisha, nani Muislamu na nani si Muislamu. Lakini mume ana wajibu wa kumwelimisha mkewe mambo mbalimbali ya dini na dunia. Mume anawajibika kumwelimisha mkewe mambo ya dini na dunia. Kama tunavyosema kwenye swala zima la ulezi, swala zima la ulezi kunafanyika kazi mbili kubwa. Wataalamu wanasema kuna kutunza mtoto na kuna kulea mtoto. Kutunza mtoto ni kumtimizia mahitaji yake ya msingi, apate chakula na lishe bora, apate mahali pa kulala pazuri, apate elimu inayofaa, aelimishwe kumjua Mungu na Mtume, ajulishwe juu ya mema na mabaya. Huku ni kumtunza mtoto kwa kumpa chakula, mavazi, malazi. Lakini kumlea mtoto ni zaidi ya kumpa chakula, ni zaidi ya kumpa mahali pa kulala. Unatakiwa kumwadabisha, kumwelekeza, kumfundisha yaliyo mema, kumtambua Muumba na Mungu wake, na kurejesha heshima na jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu, kumfundisha ubaya wa kumkosea Mwenyezi Mungu, kumfundisha madhara ya kumkosea Mwenyezi Mungu, kumfundisha faida za kumtii na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Jambo hili hufanywa watoto wakiwa wadogo. Ndio maana katika Uislamu umeweka wajibu kwa wazazi kwamba mzazi anapojifungua basi mtoto yule aadhiniwe sikio lake la kulia na afanyiwe ikama katika sikio lake la kushoto. Hili jambo ni wajibu kwa wazazi, lakini mazingira yanapotokea, dhana ya kujifungua kwa sehemu kubwa huwa inamkuta mwanamke akiwa peke yake. Kama ni mahospitali, hata majumbani, wanaume mara nyingi hufukuzwa katika eneo la kujifungua. Wanawake wengi huamini ni eneo la siri sana kwa wanawake. Kwa hivyo mwanamke hujifungua chini ya wanawake wenzake, na yeye hushindwa kutimiza jambo hili la kumwadhinia mtoto na kumfanyia ikama huyo mtoto kwa kuamini yeye sio msafi wakati huo.
Lakini pia baba naye, huu ndio wajibu wake kwa malezi unaanzia pale, lakini anakuwa hakupata fursa wakati mtoto huyu mama yake anajifungua, hakuwepo pale, alitengwa na mazingira. Kwa hivyo mtoto huyu anaikosa haki hiyo kutoka kwa mama yake na kutoka kwa baba yake. Ikichelewa, mtoto huyu hakufanyiwa adhana wakati anazaliwa, hakufanyiwa ikama wakati anazaliwa, baba yake anayo nafasi ya kumfanyia jambo hilo. Lakini lilitakiwa jambo la kwanza mtoto analofanyiwa baada tu ya kuhakikisha yupo mzima, basi ni kumfanyia adhana sikio la kulia na kumfanyia ikama sikio la kushoto. Na jambo hili anaweza kulifanya mama ingawa yupo katika hali ya nifasi. Ieleweke. Anachokataliwa mwanamke kuyafanya ni kufanya ibada na kusoma Qur'ani, lakini sio kufanya mema. Hilo ni katika jambo jema la wajibu analotakiwa mzazi kumfanyia mwanawe. Kwa hivyo anaweza kumwadhinia na sheria haimkatazi kwa sababu kasema kasoma adhana. Anaweza kumfanyia ikama, sheria haimkatazi kwa sababu ana nifasi. Hilo ni jambo zuri la kumpa mtoto haki yake katika kipindi cha mwanzo. Na tunafahamu mtoto ana hatua mbili za malezi yake. Ana hatua ya kutoka tumboni na siku za tumbo, lakini ana maisha baada ya tumbo, kwa maana siku za kunyonya, lakini pia ana maisha ya utoto ambayo lugha ya karibu iko kwa baba au iko kwa mama. Lakini mtoto ana hatua ya pili ya kuelekezwa, ya kukanywa na kukemewa. Hii ni hatua ya baba. Kwa hivyo eneo la mama linaanza kutoka akiwa mtoto katika tumbo la mama yake mpaka siku anajifungua, miaka miwili ya kumnyonyesha na miaka miwili mingine ya kumsaidia kuwa na makuzi mazuri, na pengine miaka miwili mingine ya kumwandaa kupokea malezi ya baba. Ama mtoto anapofikisha miaka 5 na kuendelea, mtoto huyu sasa anahitaji kukemewa, anahitaji kuelekezwa, anahitaji kuelimishwa. Jambo hili linaingia katika wajibu mkubwa wa baba kuhakikisha kijana huyu amepata malezi yanayofaa, ameelimishwa elimu inayofaa, na pengine ndiyo sababu inayowafanya wazazi wengi wakiwemo wazazi wa Kiislamu kuwapeleka watoto wao katika madrasa au shule za Kiislamu, ikizingatia kwamba shule za serikali zipo, ni nzuri na bora kabisa, lakini kwa bahati mbaya malezi ya kidini na imani hayapatikani ya kutosha kwa eneo hilo. Na tunafahamu mwanadamu anajifundisha vitu vingi akiwa katika udogo wake chini ya usimamizi wa wazazi wake. Kile ambacho wazazi watakihimiza na kukipa nguvu ndipo mtoto atakachokizingatia. Kwa hivyo kumpeleka katika madrasa na shule ya Kiislamu itasaidia mzazi wakati mtoto anaelimishwa mambo mengine ya kidunia, lakini fursa hiyo pia itatumika kumwelimisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua nini kibaya, kujua nini kizuri, pengine anaweza asikipate katika hali ya kawaida. Nani asiyefahamu kiserikali tunazo pombe halali na pombe haramu, isipokuwa tu pombe halali pamoja na uhalali wake itaanza kuwa nzuri zaidi mtoto akifikisha miaka 18. Chini ya miaka 18 ni halali, lakini sio nzuri sana mpaka afikishe miaka 18. Hayo ni maamuzi ya serikali. Kwa hivyo hata ikiwa shule ya serikali, maana yake itaizungumza pombe katika dhana hiyo, kwa maana upo wakati wake ni nzuri ukishafikisha miaka 18, na kabla ya hapo hutakiwi, na baada ya hapo kunywa kistaarabu. Lakini tunasema katika malezi ya kiimani pombe ni haramu isiyofaa, kwa sababu ni jambo linaloingilia kuchezea rasilimali akili ya mwanadamu, jambo ambalo ndicho kipimo cha utu wa mtu, ndicho kipimo cha kuchambua nini zuri na nini baya. Kwa hivyo alhamdulillah, nimeyataja maeneo 8 yanayoonyesha wajibu wa mume kwa mke wake, majibu wa mume mbele ya mke wake. Nimeyataja mambo 8, tayarudia kwa kuyataja, inawezekana baadaye kutakuwa una haja ya kuuliza zaidi au ukiwasiliana na wanakalamu watakufahamisha. Jambo la kwanza tumesema ni usimamizi mkuu wa mwanaume, lakini jambo la pili ni nafaka, kutoa mahitaji kwa wanafamilia. Jambo la tatu ni mavazi. Mume ana wajibu wa kuhakikisha mke na wanafamilia wote wanapata mavazi stahiki yanayoendana na hadhi yao na nafasi yao. Jambo la nne ni makazi. Mume ana wajibu wa kuhakikisha familia yake wanapata makazi stahiki yaliyo salama, yanayokwenda sawasawa na mahitaji ya wakati husika. Na jambo la tano, mahusiano. Mume anatakiwa kujenga mazingira mazuri katika familia yanayoleta urafiki Na lugha nzuri inayomfanya watoto wawe huru, mke awe huru kujifundisha na kupata ulinzi wa kisaikolojia. Na jambo la tatu, mke anahitaji na familia wanahitaji malazi yanayostahiki kuendana na hali yao. Na jambo lingine, jambo la saba, mume anastahiki kuhakikisha mkewe anapata unyumba, jambo la muhimu linalofanya yeye aitwe mke wake. Na jambo la nane, mke anahitaji kufundwa na kuelimishwa, na wanafamilia wanahitaji elimu itakayosimamiwa na baba kuhakikisha elimu inayofaa itakayowafanya waishi vizuri hapa duniani, lakini pia waishi vizuri akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Mwana kalamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.